Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya Disemba 15, 2024, nikukaribisha tupate kujuzana habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo katika magazeti ya Tanzania, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika habari za michezo ni kuhusu kikosi cha Simba majira ya saa 10 kamili jioni siku hii ya leo kitashuka katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumenyana dhidi ya Sports Club Sfaxien ya kule nchi za Kiarabu katika mwendelezo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakwenda kuona namna ambavyo kocha mkuu wa Simba Sports atakianzisha kikosi katika mchezo siku hii ya leo. Tutakwenda kuona namna ambavyo atatumia mfumo kwa ajili ya kuhakikisha anavuna alama tatu katika kundi ambalo yupo nafasi ya pili katika timu nne. Lakini pia tutakwenda pia kuangazia namna ambavyo kikosi cha Young African kimeendelea kujipapatua na kule nchini DRC Congo kupata alama moja dakika za jioni. Goli la Prince Mpumelelo Dube ndilo lililowasaidia Young African kupata alama hiyo moja, kwani walikuwa wameshakufa goli moja, lakini baadaye dakika za nyongeza baada ya dakika 90 ndipo Dube akaibuka shujaa na kuweza kuisaidia Young African kupata alama moja. Pia tutakwenda kuangalia kile kinachokwamisha Young African, lakini pia tutakwenda kuona mabadiliko ya Young African katika mchezo wa siku ya jana dhidi ya TP Mazembe, huku kwa sasa timu zote zitarejea katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kabla ya Januari kurejea tena katika michuano hiyo ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kuona kule nchini Uingereza siku hii ya leo ligi kuu itaendelea huku Manchester City akiwa nyumbani Etihad kuwakaribisha Manchester United. Lakini pia Chelsea siku hii ya leo atakuwa naye nyumbani kuwakaribisha Nyuki, yani Brentford. Lakini pia siku ya jana Arsenal dhidi ya Arsenal akaweza kubanwa mbavu na kutoka suluhu ya bila kufungana na Everton. Lakini Fulham na Liverpool wao wakatoka sare ya goli 2-2. Huku siku hii ya leo bana wengi wakiutazamia sana mchezo wa Manchester United dhidi ya Manchester City. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza yale yaliyojiri katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari kitaifa na kimataifa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo tarehe ya 15 ya mwezi wa 12 2024 limepambwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports, lakini pia ikionyesha kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ikionyesha msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Simba Sports yupo, pamoja na tathmini kede wa kede katika gazeti hili la Mwanaspoti zikihusu Simba Sports Club. Na habari kubwa anakuambia jishikilie, hii ni Sunday Special. Jishikilie, hii ni Sunday Special, tukiiona picha ya Chefondo Malone, lakini pia picha ya Cristiano Leonel Ateba, bila kumsahau Show Me The Way Shomari Salum Kapombe pamoja na Boldensa Debora Fernandes Mavambo. Wanakuambia siku hii ya leo majira saa 10 kamili jioni Simba anakwenda kutua katika dimba la Mkapa dhidi ya Sports Club Sfaxien, ambapo unaambiwa mjishikilie. Hii ni Jumapili maalum kwa ajili ya mnyama Simba kufanya show zake za kibabe ambazo amezoea kuzifanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini katika kundi A Kombe la shirikisho barani Afrika linaongozwa na Constantine akiwa na alama 6 michezo miwili, lakini pia nafasi ya pili ni Simba Sports michezo miwili alama 3, lakini Bravo kutoka pale nchini Angola michezo miwili alama 3, pamoja na Sports Club Sfaxien michezo miwili hana alama. Huyu ndiye kibonde wa timu, lakini siku hii ya leo anakwenda kukutana na mnyama Simba katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mchezo wa mwisho michezo miwili ya mwisho ya kombe la shirikisho barani Afrika ya Simba akishinda mchezo wa kwanza goli 1-0 dhidi ya Bravo, lakini akifungwa goli 2-1 dhidi ya Constantine pale nchini Algeria. Lakini tangu 2014 mpaka 2024 katika michuano yote ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports ameshinda michezo takriban 33, lakini pia amedraw michezo 12, lakini pia amefungwa michezo 17, lakini jumla ya michezo ikiwa ni 62. Na hiyo ni Jumapili special kwa mnyama Simba, na ndiyo hivyo bwana, kama nilivyokujuza, Simba anakwenda kucheza mchezo mwingine mzuri, mchezo mwingine bora katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari nyingine nakwambia Yanga ina dakika 270 tu kuhakikisha wanajitahidi kuvuna alama takriban 9 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam zilizobaki ili aweze kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika baada ya kutoka goli 1-1 dhidi ya Wanatupi Mazembe kutoka pale nchini DRC Congo, huku Dube akiokoa dakika za jioni aipa sare Brazili apitisha usajili wa Mwenda. Bana, usajili wa Mwenda unaambiwa umepitishwa huko na wa Brazil. Lakini habari nyingine nakwambia Manchester City, Manchester United, ngoja tuone siku hii ya leo nani atakuwa na mwendelezo mzuri, nani ataamka vizuri na kumkanda mwenzie. Huku kimsingi Manchester City haijawa na mwendelezo mzuri wa matokeo mechi takribani 5 zilizopita, lakini pia Manchester United wao pia bado wanasuasua wakiwa kule chini kabisa katika nafasi ya 16 huko. Kwa hiyo siku hii ya leo wanakutana, atakayeamka vizuri anaweza akapata ushindi. Lakini ligi kuu Tanzania bara siku hii ya leo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam ni JKT Tanzania dhidi ya Namungo majira saa 10 na dakika 15 za jioni. Na gazeti la Ngurumo Sports habari kubwa anakuambia Simba mwendo wa kufosi tu. Siku hii ya leo naambiwa Simba Sports ni mwendo wa kufosi kuhakikisha inapata alama tatu kubwa, alama tatu muhimu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo AS Vita alishawahi kuja hapo akafa goli 3-1, lakini pia National Al Ahly amekuja mara kadhaa akafa goli 1-0, lakini pia Wydad Casablanca naye amekuja amekufa hapo hapo. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ya kufosi kuhakikisha wanapata alama tatu, na unaambiwa kila munu ave na kwao, yani kila mtu awe na kwao. Wamekwisha hawa Sports Club Sfaxien kutoka pale nchini Algeria, unaambiwa wamekwisha kwa ajili kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports. Lakini habari nyingine nakwambiwa jua liwake mvua inyeshe, Sports Club AS Sfaxien hatoki kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wao wanakuambia hii ni mix by Ubaya Ubwela. Kutakuwa kuna package ya Ubaya Ubwela, lakini pia kutakuwa kuna package ya Pumzi ya Moto pamoja na kwa Mkapa hatoki mtu, ili kuhakikisha Simba Sports anapata matokeo katika dimba hilo la Mkapa. Lakini habari nyingine nakwambia Simba hii utaacha kuikumbuka. Unaambiwa Simba hii utaacha kuikumbuka. Bana, unaambiwa Simba katika dimba la Mkapa ameendelea kufanya vizuri misimu na miaka yote, kuacha kuikumbuka itakuwa ni vigumu. Na gazeti la Mzalendo anakwambia hapatoshi Manchester City, Manchester United siku hii ya leo katika mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Lakini kocha Tabora aanza kuchonga baada ya kuwapiga Azam FC goli 2-1. Kocha wa Tabora United anakuambia package inayofuata inamhusu Simba kwa sababu Yanga ameshakula chuma 3-1, Azamu kwa chuma 2-1. Sasa hasira zao wanaziwinda na kuzielekeza kwa Simba Sports Club. Lakini habari nyingine kubwa anakuambia Simba Sports dhidi ya Sports Club Sports Sfaxien, kazi ipo siku hii ya leo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku gazeti Mzalendo wakiweza kututabiria kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo. Golini kama kawaida ni Pin-Pin Camara, lakini pia mabeki wa katikati ni Abdulrazak Hamza pamoja na Che Fondoh Malone, mabeki wa pembeni na Mohamed Hussein Tshabalala captain pamoja na Show Me The Way Baba Esther, yani Shomari Salum Kapombe. Lakini kwa upande wa viungo yupo Don Oka Jefa pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, bila kumsahau Jinsharea wa katika eneo la namba 10, na katika eneo la ushambuliaji ni Ladaki Chasambi, Steven Desse Mukwala pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hicho ni kikosi ambacho Mzalendo gazeti wameweza kukitabiri huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Sports Sfaxien. Lakini habari nyingine anakuambia Yanga hii mpaka iishe, Dube awaduwaza Wakongomani dakika za jioni. Anaambiwa Yanga hii inaendelea kupambana mpaka dakika za mwisho, inaendelea kupambana mpaka iishe, na ndicho kilichotokea jana dakika za jioni. Dube anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa Yanga na kuchomoa chuma na kufanya mchezo kumalizika 1-1 dhidi ya TP Mazembe, ambapo TP Mazembe walionyesha moja kwa moja kusikitishwa kupoteza alama zote alama mbili dhidi ya Young African, huku wakitarajia makubwa hasa kupata alama tatu, kwa sababu mpaka sasa Young African anaonekana kama ni kibonde katika kundi hilo A klabu bingwa barani Afrika. Lakini TPBRC na mikakati ya kuinua ngumi nchini Tanzania. Gazeti Habari Leo, habari kubwa anakuambia tuzo za kafu kutolewa kesho, lakini Tosin akiri kuzidiwa na Tabora United. Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC. Lakini Yanga kimataifa vita bado mbichi. Yanga kimataifa vita bado mbichi. Al Hilal Omdurman wameshinda michezo yao yote mitatu katika kundi A klabu bingwa barani Afrika, huku MC Alger naye akiwa ameshinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini pia TP Mazembe akipoteza michezo miwili, akipoteza mchezo mmoja na kudraw michezo miwili na alama mbili. Lakini Young African wao wamepoteza mchezo mmoja na kupata alama moja katika mchezo mmoja. Kwa hiyo kundi mpaka sasa Al Hilal alama 9, MC Alger alama 4, lakini pia TP Mazembe alama 2 na Young African anabaruza mkia akiwa na alama 1. Serengeti Boys kuivaa Uganda CECAFA siku hii ya leo. Lakini Simba karata muhimu siku hii ya leo wanakwenda kuitupa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam katika mwendelezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba wakihitaji alama tatu siku hii ya leo kuhakikisha anajitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti Nipashe habari kubwa anakuambia Messi afunguka ubora wa Yamal, lakini Simba Sports yatamba klabu Sports Sfaxien itakufa tu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Dube aibeba Yanga huko DRC Congo, bao lake la kusawazisha la jioni la inusuru na kichapo cha tatu mfululizo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, goli la Prince Mpumelelo Dube limeweza kuokoa Yanga katika kipigo cha tatu mfululizo, kwa sababu kipigo cha kwanza walipigwa dhidi ya Al Hilal, cha pili Wakapigwa dhidi ya MC Alger na siku ya jana, endapo angefungwa ingekuwa ni kipigo cha tatu mfululizo katika mchuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Dube mwana wa mfalme akaweza kuwanusuru Da Young African na kipigo hicho cha tatu mfululizo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa anakuambia Yanga yavuna sare kwa TP Englebert Mazembe. ZFF yani chama cha soka pale nchini Zanzibar yashauriwa kuchota ujuzi kwa wakongwe wa soka. Tabia atoa ofa kwa wapigaji muziki kumbi za starehe. Lakini Simba leo dhidi ya Sports Club Sfaxien atakufa mtu, na Simba ana uhitaji wa alama tatu muhimu moja kwa moja. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Asante na nikutakie siku njema.